La sivyo utajua mimi ni Mluya. Wallahi bilahi.
Wife.
Hebu mwenda wazimu.
Wife.
Nipatie mic yangu tu mama. Mimi sina shida.
Ah, bro, angalia. Yaani hivi hivi.
Na umeniambia ni nyamaze ndio maana siwezi kukutetea. Jabe ya Migori. Ila ndo makaa. Allah na. Ogi inapenjo na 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 na. Lakini hapo tu. Ama. Sasa ni sina ubaya mambo
Hapo hapo.
ama niaje mkubwa, mimi sina ubaya tu. Naona sura kama hii pahali ama ni strange hapa Mombasa?
Unamjua huyu?
Oh. Hamjaniona mtandaoni? Anywhere content wise TikTok?
Ah, sijakuona.
Yeah, I need to work hard. Si shida yenu, ni shida yangu basi. Pole kwangu kama mimi sina bidii. Mimi ni content creator, hata nimewatembelea hapa Mombasani, ingawaje mimi si wa Mombasa. Lakini nilisema hata nikuje hapa ni interact na mafans wangu, kwa wale wanaonijua, wasionijua pia nijitambulishe. Na nimeona mko out out, acha niwaambie kazi yangu tu. Maybe siku moja mtanikumbuka naye.
Haina shida hiyo. Sawa.
Are you fan of TikTok?
Yeah, anakuanga TikTok.
Sina jilaumu kama bado sijaonekana hapa. Unajua Otile Brown?
Yeah, namsikia lakini sijai mkutana naye.
Asikukutana naye, kumsikia tu.
Yeah, namsikia.
BN?
Pia namsikia.
Alafu mbona unamuuliza maswali mengi? Mbona uniulize mimi?
Hata wewe mnamjua. Nyinyi wote tu, mimi sina shida.
Oh.
Sasa ni mmesubscribe ama hata nyinyi hamnijui pia? Ah? Asante sana. So, unaona ni nyinyi tu hamnijui jameni. Angalia content na subscribers.
Oh.
Ndio pia msidhani ni mtu geni sana kwenye content, ni kujaribu tunajaribu.
Oh. Oh, good. Sawa, soma ndio.
Kwa hivyo anataka kutusa subscribe au?
Eh, Lazima mnisaidie tu kusubscribe. Yani nawaomba hiyo kusubscribe ndio kitu ya muhimu sana.
Ah, hiyo
At least next time tukikutana nisikuwe stranger.
Haina shida. Mimi wangu tutafanya mambo hayo.
Hata mkiniona pahali popote. Anajua mtasahau.
Sawa, tutasubscribe.
Mnaweza sahau. Unajua watu wanaopendana wote wenye nimeongelesha kazi yao ni kusahau.
Ah, tuwezi sahau.
Mimi nawaomba tu. Saa hizi tu. Saa mtasahau.
Unaitwa nani?
Comrades Flavour. Vika tu.
Ah, nikiweka bundle nitakuwa.
Niko na wifi Niko nayo.
Uko na wifi? Hayo.
Mami ama ni njaa?
Ah, ni vile tulikuwa na
Kama niweke mimi, unajua no, na mazoea na mke wangu hapa kumuongelesha sana.
Nawaomba tu.
Sipendi. Sipendi kabisa.
Una wivu?
Wivu ni la nini? Ni lazima. Wewe una wivu na mtu wako?
Mimi sina mtu ndugu yangu.
Ha?
Niligongewa wangu nikachana, maneno ya mapenzi ni yenu tu.
Oh.
Enda kwa wifi utapata hapo Steve's phone. Nikuweke password sahihi tu.
Oh, yeah, right. Vizuri.
So ndio sasa tuende au aweke subscribe tuende.
Acha tu niweke hapo na tufuate mambo yetu. Sawa?
Acha niwaonyeshe next time at least tukikutana.
Sawa tu. So ni content creator na deal tu mambo na ma content hivyo.
Mimi deal na mambo ya ma content. Sana sana love content. Reason nafanya love content. Sitaiona hapa sasa.
Oh.
Ndo content yenyewe. Nafanya love content na sababu zangu. We try, acha nikwambie kwa lugha ya Kizungu. Nafanya vitu viwili. One, to motivate lovers because tuna advocate for good relationship na tunajaribu kufanya campaign against spread of HIV and AIDS. Juu unajua wale wanaodate at least chances are rare. Juu saizi kama una date ofisi inapungua. Lakini wale watu wa single, sherehe mingi inaleta a lot of ukahaba sana. So we try to motivate especially the young. Tuna encourage marriages, tuna discourage single motherhood. Juu leo mnaanza kama wapenzi, hamwezi jua safari yenu ya kesho iko vipi.
Uko sawa.
Lakini we try to motivate people sana. Na pia ina depend na muda umetupata nao. Nikiwapata wawili na nimeona nyinyi ni watu tu mko sawa, mimi naweza sema mfike Mombasani hapo, mchague, mfike town, mchague hoteli moja tuwa treat kama channel yetu.
Ah, siko sawa.
Siku moja mkuje Mtukumbuke nayo because you know,
Ah, hiyo sijali inshallah. Unajua kila kitu ni mipangilio.
Kila kitu ni mpangilio, ila tu mimi nakujanga Mombasa after every 5 years.
Eh, nataka Mungu apende.
Sasa nikikutana na nyinyi tena maybe huku Mombasani ni after 5 years. The last time
Kwa hivyo leo.
Utakuwa Jukuu.
The last time nilikutana na the couple nilikutana nao 5 years ago cause hii channel yenyewe tunaingia 6 years. Ah, uko salama ndugu yangu? Niko fine. Hii channel tunaingia saizi almost 6 years. So tunajaribu kupambana. Ah, fiti sana. Hawa hawana shida hawa.
Eh.
Sasa tunajaribu kumotivate tu watu. Kukua kwa love ni kitu nzuri. Sijui yenu mmekuwa kwa muda wa siku ngapi, miaka mingapi?
Miaka 2.
2 years mnaishi pamoja?
Yeah.
Yeah.
As husband and wife.
Yeah. Wewe unatuonaje bro?
Ah, unajua lazima uulize juu kuna watu ukiwaona labda wako na pete, wengine pia wanakaa wamezeeka. Nyinyi mnajua bado mnakaa Gen Z, ukiniambia hivyo.
Ah.
It's either you are a daring man. Unajua ukipata kijana bado anakaa mdogo na amejiamini, ako na mke kwa nyumba for 2 years, ndugu yangu umejaribu.
Ah, hiyo ni lazima.
Kwa sababu unajua hii kitu si rahisi, mambo ya ndoa si rahisi, na hao kina dada pia ni kazi ngumu. Unajua wanunanuna, saa zingine wanaweza jam. Sasa lazima ung'ang'ane ng'ang'ane tu. So ni ile kujaribu tu, ni ile hali ya kujaribu. Sasa shukran, wakikubali sina budi. Hao ni mafans tu.
Julikana bro.
Ni kupiga, unajua ukipiga kazi utajulikana. Hata nyinyi ndio ni wajua, unajua nimetoka wapi mguu toka Nyali hadi hapa mguu bila gari.
Nyali.
Natoka mbali.
Na unajua niliamka saa ngapi? 5. Naamka 5 ukitembea juu unataka ukutane na watu, huwezi kutana na watu juu ya gari, ukiwa juu ya gari ama juu ya pikipiki. Lazima utembee kwa ground, ujue watu wa ground, usalimie watu pia wale wanakujua, unashukuru Mungu, wanakupatia motisha. Hey, mpaka sasa hata sijakunywa maji nang'ang'ana tu. Na lazima ning'ang'ane hadi ifike hapo. So ni kutry tu. Hata nyinyi niko sure mko na kazi zenu zenye mnafanya.
Yeah, tuko nazo.
Basi mnang'ang'ana ng'ang'ana. Iko na changamoto zake.
Yeah, kweli.
Mimi sitaki kuwasumbua manake naona madamu imechoka. Na sitaki useme mimi ndio chanzo cha kufanya madamu akuchukie leo.
Ha?
Mimi leo hii nataka tu mnifanyie favor moja kabla niwache.
Kwa gani hiyo bro?
Mimi nataka kusalimia mafans wao.
Ha?
Hata mwambie karibuni Mombasa. Mimi sijui Mombasa vizuri. Kwa maana nimewambia nakujanga baada ya miaka mitano mitano, hata napatanga magovernors wana change tu. Kuja next mimi sijui nani atakuwa governor, kila kitu ina change. Nataka msalimie hao watu, wakaribishe Mombasa, hata wajue niko Mombasani. Juu wataniuliza ulikutana hata na kina nani. Huwezi kuwa niko Mombasa na niko peke yangu, watasema ni Photoshop. Mwasalimie. Mami, pia unaweza ambia wasichana kama wenzako pia watulie. Siku hizi unajua wasichana watulie wako tu, nikitembea maasubuhi, jioni jioni, wamevaa tu masketi ndogo ndogo fupi fupi, wanapenda wababas huko na wako si mbabas wako kijana, mnaundana, mnapitia mengi, in future mtakuwa great, na nawaombea mkue pahali.
Kabisa.
Mko na mtoto
Yeah, tuko nayo.
wangapi?
Ah, ni mmoja tu.
Si unaona salamu napenda, mi ni Mluya, alafu kufanya kazi safi lazima ni mi ni Mluya tu, ni salamu tu kijuujuu, ndugu yangu. Sisemi ile salamu yenu. Nimesikia kuna mikorogo huko, sijui kuna mtu akisalimia bibi yako, bibi atamfuata nyumbani.
Ah, hiyo hapo kwangu haiwezi. Nishamchimbia.
Mimi si hata ni wabara, hizi vitu za Mombasa zinatushinda. Hata wasichana wa Mombasa siwezani nao juu Kiswahili yenu sijui. Na sitaki kung'ang'ana. Unaona nimeongea toka asubuhi hata mate haishi. Ngeli nilinunua kamusi jana ning'ang'ane, but bado napambana.
Au sijali, swala la muda tu.
Hamchoki kuongea Kiswahili?
Ah, hatuwezi choka. Ndo lahaja yetu hiyo.
Hey,
Wanasema ni lahaja.
Ni hayo ni vitu nilikuwa nasoma high school. Nikizisoma juu nipite, hata si ati nijue, nikupita tu. Salimia watu wangu, nisiwaharibie time. Sitaki mami achoke. Naona amechoka tena.
Wako wapi WhatsApp?
Hii unavaa tu, hii ni bling lakini microphone. Ndio wakusikie, niambie yule cameraman wangu ati awache hata kamera, muwasalimie, mualike Mombasa.
Tuta nani tu.
E, mtu sifie Mombasa hata kidogo.
Oh.
Sio tutasimama hapa, hata tusimama hapa.
No, mnaweza sema kitu tu.
Oh.
Ama mami aende na juu kidogo.
Njoo kwa hivi.
Juu mwe katikati sasa mkae na yeye papo hapo.
Ehe, ndio nisaidie.
Uko sawa? Haya, na wasalimie, waambie hata wasubscribe kwa channel yangu Comrades Flavour, Road to 1 million subscribers.
Chochote tu babe.
Watu wa Nairobi ama watu wapi?
Kila mtu hapa unatizama, hata na watu wa Amerika.
Okay. Niwakaribishe Mombasa. Mombasa raha. Leo tumekutana na
Comrades Flavour.
Comrades Comrades Flavour na ni mtu poa, msubscribe kwa akaunti yake, mumfollow TikTok.
Comrades Flavour.
Yeah, mimi mwenyewe nimefurahi kumuona kwa kweli.
Shukrani.
Sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali zenu ndugu wapenzi watazamaji? Niko naye kijana wenu hapa Comrades Flavour. Ningependa musubscribe, mulike, mucomment, mushare na mumsupport kijana wenu jamaa. Leo amefika Mombasa ndo kama hivi amenipata na baby langu, mama la mama hili ndo sasa na kama alivyotulia mwenyewe. So msubscribe jamaa, msupport kijana wetu jamaa afike mbali. Road ni 100 ni million.
Million.
Yeah, well nani 1 million subscriber jamaa.
Eh, huo upepo huwa inani affect huku, unajua sijazoea huku.
Oh, pole pole pole.
Ukiingia hivi huwa hata sauti inapotea.
Pole.
Mami, labda ni advice ya wasichana wadogo na wewe ni advice ya vijana wenye bado wanarukaruka hawataki settle. Alafu nasikia wengine hata wanasema ati ndoa ni wajinga, unasikia vile wanakuja na mbinu zao tofauti tofauti kudisi wale watu wenye wanapendana kama nyinyi, watu wenye mko na vision. Unajua mkipendana wewe nyinyi ndio mko na vision na future. Eh, 'cause ukirandaranda ukifanya ukahaba, sidhani kama utaenda mbali. Utakuwa unapoteza pesa, unapata ukimwi, magonjwa, kisonono. Waambie kitu, tuanze na madam basi. Ladies first.
Okay. Mi na advise madada zangu, wadogo zangu, wa mama, mtulie, maana kuna maradhi mbalimbali hasa HIV, kuna syphilis, hizo magonjwa pia ya ngono. So mi na advise watulie, wa settle down, wasifikirie ati kama unaona uwezi kutulia, it's better you get married. Juu ukikuwa kwenye ndoa unatulia, moyo wako kwanza wenyewe inatulia, inapata amani. Yeah, mi naweza advise tu hivyo, wawache mambo mengi, waache papara, waache kuhangaika.
Kabla uingia kwa ndoa ulikuwa umetulia ama ulikuwa mmoja wao?
Yeah, mi niliamua ni settle down juu niliona kama ninaweza kuamua kuwa na mwanaume, nikaona ni bora tu niolewe, nihalalishe. Yeah, niwe na mume wangu tupate watoto halali, basi kamua.
Na saizi nitarudi kwa baba sasa ndiye aniambie kila kitu. Sasa hivi na mniambie ukweli mwanzo, wewe unadhani ndoa bila pesa inawezekana?
Kimimi katika mapenzi siwezi nikasema pesa haihusiani kabisa. Pesa pia inahusiana, lakini mapenzi sio pesa. Yeah, mapenzi kwanza ni huruma, kuhurumiana na mtu anayokujali. So mapenzi sio pesa, lakini katika hiyo mapenzi pia pesa inahusika, na ndio kwa maana umeambiwa tafuta pesa, work hard ili ulishe familia yako. Hasa asipotafuta pesa ama pesa isipohusika tutakula nini? So pesa pia inahusika, lakini mapenzi sio pesa.
Cool. Advice ya vijana.
Mi kinaweza washauri vijana wenzangu, tuacheni hizi kwenda huku, mara leo kuna huyu, mara leo kuna huyu. Kitu cha kwanza ukirudi katika masuala ya dini itakuwa changia zinaa, sijui unaelewa, na zinaa haifai katika dini yetu. So Eh, mimi ni Muislamu, sote Waislamu.
Wewe ni Muslim? Oh, unajua nimedhani vile nimekuona, nimedhani labda wewe ni Mkristo, yeye ni Muislamu.
Ah, no.
Na labda unajua kuna pia wanaoana hivyo, labda ulichoose kumrespect na respect.
Ah, Yeah, we are Muslims wote.
Oh, nyewe wote ni Waislamu. Oh, born Muslims.
Yeah. Yeah.
Oh. Saki umesema kizinaa maki?
Yani zinaa, yani tusichangie zinaa sana. Kama chance imekuja ya kuoa, oa. Alafu ndoa ina raha yake bana. Ya, ndoa bana inakuheshimisha, hufanyi vitu ambavyo yani ungekuwa hauko katika ndoa ungevifanya. Sijui umenielewa. Kwa mfano kama kutoka kwenda maklabu saa 8 za usiku, kufanya mambo ambayo, alafu pia ndoa yani kiupande mwingine inakuguide. Mimi toka nione huyu baby wangu, wallahi wife wangu, mambo mengi nimefanya, nimejiendeleza, amenikuza, nimeweza kujiendeleza mwenyewe, nimeweza kupangililia mambo yangu vizuri, ndio hivyo mpaka tumebarikiwa na mtoto. So kuoa ni jambo la heri sana kwa vijana wenzangu, tukaeni tutulieni, na maradhi pia yapo.
Msiseme sijui oh, sijui ya kutupia ya uchawi, maradhi yapo hivyo tu.
Yamekuwa na yatakuwa.
Na yatakuwa, ila yatakuwa sisi tukiendelea kuwachangia hivi hivi. Ukitulia na mke wako utapata saa ngapi? Mambo ndo kama haya, mko wenyewe mmetembea mkitoka, unachotafuta kwa yule huyu anacho, shida iko wapi? So nika kuna shida, so tutulieni tu vijana.
Huko Mombasa pia ni wabaya mao.
Ah, huko achana napo, wajua kila mahali kuna siri yake bwana.
Nipe siri ya Mombasa, hata nikitembea nikienda kuulizia ma interviews nikuwe mjanja, nikuwe gangari tu.
Kumbe siri nitafuata hataki mema.
Ama watakufuata waseme ni wewe unachukua siri yake.
Acha tu, kuna siri, kuna siri pia huko.
Acha niulize basi mimi, kina nani sana wanasumbua wasichana wadogo? Unaona kama Nairobi kuna masharp boys. Wakiona umetulia na bibi wanataka tu wakate. Kuna wale wanaume wanapenda tu kukatia mabibi za watu. Kuna wasichana single hao hawapendi. Yule mwenye ushaunda ushatengeneza vizuri uko nao, ndio mtu anataka.
Alafu ndo mtu anakuja.
Nao ni wanaume bwege sana, wanakwanga wajinga sana, mabaradhuli. Nasema hivyo kutoka kwa roho yangu, juu huwezi ngoja mwenzako akuundie msichana
Alafu uende tu.
Na wasichana single ni wengi, unaweza enda wachukue huko, wewe pia ung'ang'ane, sivyo?
Na kitu naumiza bro, naumiza.
Huko ni kina nani wanawachukua?
Ah, mimi naona ni wababas, wenyewe wanaitwa wababas. Wanapata tu mtu ni mtu mzima mwenye umri wake na nywele nyeupe kwa kichwa, lakini bado na heshima zake.
Na heshima zake.
Yaani waona tu mtu anaacha familia yake, mtu labda ana wajukuu, bado anaenda kwa mtoto mdogo ambaye hata anafaa kuwa mjukuu wake. Walai kuna muda wazee wa Mombasa wanakera. Na sijui kama ni Mombasa peke yake, lakini pia naona ni
Unafaa uwaonye kwa kamera wachunge sana.
Yaani kusema kweli waache, maana kitu ambayo unamfanyia mtoto wa mwenzio pia wajukuu wako na watoto wako watakuja kufanyia vile vile. So inastahili wazee, watu wazima, ambapo kama unaona tu mtoto unaweza ukamzaa ama mtoto ni mdogo anaweza kuwa kama dada yako nini, usimfanyie ubaya, achana na huyo mtu. Tafuta age yako, tafuta rika yako, oa. Ya nini uharibu watoto wa watu?
Kabisa.
Na watu kama wanastahili wachukuliwe hatua kwa kweli.
Mimi nikikuwa president nitavai siku moja. Lakini si sahihi, sahihi siwezi control your stress. Nitakuwa nasema ukilala nje na mtoto wa mtu fine.
Hiyo pia itakuwa vizuri, itachangia pakubwa.
Especially na kama ni bibi ya mtu ni fine zaidi.
Yani hapo kabisa.
Wewe na huyo bibi ni fine zaidi.
Ama hata mimi ningependa pia uweke sheria, atakapatikana bibi ya mtu uwa. Hiyo hapo sasa nao atakomesha mambo hayo. Maana haiwezi kuwa mtu tumevichukua tumeviunda kabisa alafu unakuja tu from nowhere.
Na shortcut na
Ah, it makes sense Allah. It makes sense.
Mami, mbona nimemwangalia na
Kaka, nimesikia wenye wanachukua wake za watu wauliwe. Basi wanaochukua waume za watu na pia wauliwe.
Sasa huko mahali kwingine.
Kwa nini kwingine?
Sasa wakufe wawili. Wauliwe wawili.
Wauliwe wote maana wote wamfanya dhambi.
Sawa.
Na kama alinidanganya na mtu, nafaa niuliwe pia.
Ah, sasa hapo hiyo ni another issue. Unajua the issue is huwezi kwenda kudandia kitu cha mtu.
Ah, labda huyu nikakutana na yeye leo hii maybe alikuwa na nyumbani, mimi nimpige mstari.
Aingiliane.
Afurahishwe na mimi, anidanganye. Unajua watu udanganya, hata mimi ni mdanganyi. Labda nina wangu pia nikamdanganya, sina mtu yule pia nikamdanganya. Sawa, wakora wawili wakakutana,
Ah, yeah.
wauliwe wote.
Ah, hapo itakuwa another punishment kando na kuua sasa.
Hapana, hapana. Haiwezekani eti alidanganywa. Kabla hujadate dem, mbona usimchunguze?
Yeah.
Si maybe uli fall in love mapema.
Kwani usimchunguze? Hapana.
Ah, hiyo pia hii.
Kwa maisha saizi sidhani kama kuna mtu ana fall in love tu from nowhere.
Ushaicheza wapi?
Ah.
Nataka kuwaekelea bet niwache mkienda.
Aha.
Aha.
Nataka upeleke baby girl out, mwende mtreat leo ama kesho. Kaa leo ni kupumzika, pumzike, labda kesho. Na mimi kikazi yangu huwa naambianga watu tu ukweli. Vile mnaongea, umesema wewe pia ungekuwa hata president, ungekuwa unaua watu wananyemelea bibi za watu, wanafaa wauliwe. Mama pia akasema ikuwe vile vile kwa upande mwingine, sivyo? Kama mmejiamini, nataka mnipate vizuri. Mimi kazi yangu ni kuangalia simu ya mzee na ya mama mbele ya mwenziwe. Kama ni ya mzee naangalia na mama, kama ni ya mama naangalia na mzee.
Aha.
Nikipata mpango wa kando, trust me, naisoma mbele yako. Kama itakukera ikuume, nisipopata nipate kila kitu ni nzuri.
Chukua 5,000 hata ende umtreat, enda sikie vizuri, mjipige kifua.
Umeacha Crayworks bila mtu. Rudi haraka.
Ah? Ni kubaya. Ah, niliacha washerati wa gadha wakuwe wengi. Eh. Sijali. Ukishasema into moto one time. Niko hapo next week but one. Haya. Sasa, oh, ni jirani wangu Nairobi.
Oh.
Nini? Naangalia simu, angalia simu kama ni safi 5000 very fast. Saa hii si saa zingine.
Ah, mimi niko sawa. Mimi niko sawa kabisa.
Umeruhusiwa kuogopa tu. Kutoroka toroka.
Mimi niko sawa. Sidhani kama naweza mcheat my baby. Simama Acha mpatie simu yako, fungulie.
Baby girl, simu yako.
Kwa nini sasa ni kucheat? Siwezi nikakucheat.
Kuna mtu anatumia hii simu ndugu yangu?
Ha?
Isipokuwa wewe.
Ah, ni mimi tu na wife wangu.
Oh, nikipata message ni either yako ama ya wife yako.
Eh, ni hivyo tu. Mtibebwaza ni cheat kwa? Ah, wazaje ni cheat? Haiwezi. That's why I love.
Yes.
Wachat na Kiswahili ama Kizungu?
Na ni mimi amua Kiswahili sana. Ndio Kizungu skuli.
Sawa. Hapo huwa mnanishinda. Kuna kutafuta sasa mimba, mpenzi,
Ah.
kuavya.
Ah, sawa hiyo.
Kutu.
Ah?
Yaani kuna kamusi lazima ni wakamate. Busu, labda kuna busu la pingi hapa.
Ah, yeye atakwambia nikimwambia wife wangu mwenyewe. Maana sina mtu mwingine wa kumwambia. Isipokuwa wewe Bush.
Hata naona yapoteza tu muda kuangalia simu.
Wallahi, kupoteza tu muda tu.
Tupatie tu 5K tuende. Jua hakuna kitu utapata.
Acha niangalie by the way. Kama poteza acha niangalie yako kwanza ndio ni save time. Hii.
Tushaichukua, tushapiga bingo. Tukale pizza.
Eh, hiyo ni 5K ya haraka haraka.
Eh, hapo tuna sort out our issues. Tuna deal na fresh kabisa. Sasa
Angalia leo mtoto wetu atakula vizuri.
Tunaona lazima kwanza tulikuwa tunatamani vitu na kuku hivi. Peleka KFC fulani pale hizo spa.
Kama tuende tumulie viatu wa Muhammad.
Viatu.
Eh.
So ni viatu ama ni kuku?
Ah ah. Unajua mtoto wetu wa kiume mwenyewe hana hata viatu. Hmm? Ulimulia viatu lini huyo mtoto wetu?
Kiswahili, Kizungu, chat.
Ah, Kiswahili tu na saa zingine wana mix na Kizungu.
So ni tabidi tufanye kiatu. Tule kiatu. Sawa. As you say. Sababu anaweza kusikiza. Ai.
Pitu si ni pitu tu kwa Kiswahili.
Vitu.
Eh.
Eh.
Ma kuna vile inaitwa hata pitu.
Hai.
Kumbe unajifanya hujui pitu.
Ah, no. Ni sijui mbona muuliza alafu kuna simu.
Anauliza na Isaac si ati kwa
Oh.
CD. Condom ni condom kuzima. Mtu ande tutafute kinga.
Hapo pata kitu bro, hata tusikudanganye. Pati kitu hapo.
Ah. Acha tumpe muda labda
Ah, mwenye subra ufaidi. Acha tufanye subra pate hiyo 5,000. Lakini mchezo mchezo.
hata angetupa. Atapoteza muda wake kwa kuangalia simu hivyo.
Eh, kupoteza kabisa. Bado hujapata kitu.
Nana tu.
Hmm?
Lazima tung'ang'ane, tuangalie tukiwe sure.
Haya.
Usikuwe na haribu. Vipi?
Karibu ishaharibika.
Na nikumbuka kweli?
Karibu ishaharibika.
Kwa vipi?
Oh.
Sawa.
Sasa uko live unaweza kuwa unaharibu hapo.
Walai tena.
Nyuma hapo.
Kwa ajili lakini.
Hapo fresh.
Unanikumbuka kweli? Kasarani.
Tutakumbukana tu, usijali.
Hapo pamoja.
Naongea. Haya.
Haya haya.
Nafikiri leo Sunday.
Sasa tena najua watu wengi wengine wananijua kinyumbani.
Kwa hivyo si mkazi wa Mombasa eh?
Kabisa nimewatembelea, nimekuambia nakuja huko after every 5 years.
Oh.
So after, yani baada ya hapo after 5 years then na come back.
2031.
Ah. Alafu amesema yeye ni Mluya, ina maana tutakutana huko Western tukitembea huko.
Yeah, labda tunaweza tukakutana, huwezi jua.
Atakutana huko nyumbani sijali.
Ya binadamu kukutana ila.
Milima ndio ikutane.
Shika mami, sitaki kukuonea useme nina wivu. Umesave bibi yako vipi?
Ah, mimi ni msave wife.
Unajua nikitafuta the word, acha nitafute tena love. Haitoki hata kwa wife mimi. Natoka kwa msichana kwa jina Halima. Waitwa Halima.
Halima?
Pana.
Oh, umeangalia wapi kwani?
More love babe, love you.
Ah, ngojea bro, ngojea.
Najua mimi nasoma ninachoa.
Ah, Hem, ngojea.
Soma hapa baby girl. Si ni more love babe. Hii ni love you too. Morning my love, leo nitakuwa free nitakupeleka.
Ah, mtulie, hem, ngojea, ngojea.
Ah, hebu tulia, tulia, tulia.
Atulie tu. Simu
Ah, hizo message umezipata wapi bro?
Kuzipata si issue. Si simu ni ya nani? Simu si ni yake.
Angalia usimsikize, angalia wife, usimsikize.
Tukianza hapo, hello baby, niko mtu hapa naja, lakini nina njaa sana, tayarisha chakula hapa. Sawa, chakula kiko tayari, wewe ndio ufike tu ule, alafu tuende hospitalini baby, nasubiri.
Ah, wife. Angalia. Usimsikize, angalia mrembo, hebu tulia.
Ati hayo jipange na kuja tukule twende hospitalini kuona hali ya mtoto. Nilipata zile pesa nilikuwa nasubiri na kukiwa sawa vile daktari alituambia jana, mtoto atatokea leo.
Hem, ngoja, hem, ngoja, ngoja. Tulia, tulia, tulia bro.
Ati thank you, angalau umenisaidia.
Achana mimi, achana mimi, achana mimi. Ah, achana mimi, sikiza wife. Angalia usimsikize sawa.
Ati hey baby, nimepokea pesa,
Angalia, don't listen to
Hebu
Mungu aendelee kukubariki.
him, sawa.
niache basi, niache nisikize.
Ah,
Ati ni mdozi
Ni simu ni yako.
lakini sijui hizi message zimetoka wapi?
acha tusome hizi zenye hatujui.
Simu ni yako ama?
Sasa kwa uzijui acha. Ati ni mdozi wangu alinipea pesa juu yeye unitrust, nimemfanyia kazi hiyo miaka yote.
Wallahi sijui umezitoa wapi hizi wewe umezitoa wapi bro?
Kila kitu kitakuwa sawa na chunga tena mtoto asijechomeka tena.
Kwani una mtoto?
Poa mume wangu, ila hata jioni uje nikumiss.
Mimi sijui hata ongelea nini bro.
Nitakuja after job, lakini sitakaa sana, nitarudi kazi juu sasa lazima nifanye kazi extra time niweze kupata pesa.
Sijui ongelea nini wallahi.
More love babe, love you too.
Angalia.
Morning my love. Leo nitakuwa free nikupeleke lunch saa 8.
Nisikize. Ah, no, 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 no.
Leo ni 20th July.
Bro, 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 mbona achana, angalia, achana hiyo simu.
Ati haya nitakuwa ready.
Ah, angalia, leta hiyo simu, leta hiyo simu.
Just call me. Ati naona ulipewa tuktuk mpya 21st July. Hapana, nilipewa permission baby na mdozi akanipea.
Nisikize, nisikize. Sawa.
Vibaraka tele baby. Ati asante.
Nisikize.
Hebu niache.
Pia ndugu yangu unajua mimi nasoma.
Ah, bro, umetumwa ama ni nini?
Sijatumwa, angalia tu.
Eh? Nini shida? Ni nini shida bro?
Hata angeangalia tu. Mimi umejisifu.
Wewe umekuja kwa uzuri kwa kusikiliza hapa. Nini shida?
Na hata mimi nimesoma kwa uzuri.
Eh?
Sina shida.
Mbona utake kuni?
Halima ni nani?
Mimi angalia mimi wife, wala kiukweli mimi simjui.
Hebu usinibebe ufala. Hii simu si ni yako.
Ni yangu hii simu ndio, lakini mimi simjui huyo, simjui.
Okay. Kando na mtoto wetu Muha, kuna mtoto mgeni tena?
Mimi sina mtoto babe. Wewe unajua kabisa mtoto ni Muha peke yake.
Huyu Halima sema kuna mtoto.
Mimi si
Kwani nani alichomeka kama si?
Ah, bro, nyamaza sawa.
Nani alichomeka?
Nyamaza bro.
Okay, ina maana hizi siku zote, hizi siku zote ukisema sijui unachelewa kazini, sijui unaenda wapi, ina maana unakuanga umeenda kwa mwanamke wako, si ndio?
Nyamaza bro. Sawa. No, nisikilize mimi. Sawa mke.
Siwezi nikakusikiza. We, hebu niambie, niambie.
Nisikilize mimi mke wangu, achana na huyu. Sawa, achana na huyu.
Siwezi.
Hizi sijui ni angalia huyu jamaa ametumwa. Ametumwa kuja kutuharibia mambo yetu bana.
Unajua unanichanganya, unajua eh? Uwezekano unanisaliti, message hizi hapa kabisa unanisaliti alafu unakataa.
Ah, no, angalia, mimi angalia, nisikize wife, sawa? Mimi angalia, hii simu ni yangu ndio.
Hebu niache bana. Unajitetea nini wakati kila kitu inaonekana hapa?
Ah, ushasikia raha bro, ushasikia raha.
Mara nimenyamaza, umesema ni nyamaze.
Eh?
Nisikize.
Ushasikia raha?
Umesema ni nyamaze, nimenyamaza.
50,000 ambayo nilikupatia ulizipeleka wapi?
Umeniambia ngojea, mimi si nilikwambia unisaidie nani zile 50K nikanunua tuktuk.
Ah ah, 50,000 ambayo nilikupatia. Ulinunua tukutuku, kumbe ulienda kumpeleka mtoto wako hospitali.
Nimeenda kununua tuktuk. Mtoto gani vipi, mtoto gani lakini?
Haya, nimekuuliza Halima ni nani? Sasa ni mwanamke wako.
Halima simjui, mbona pati kunielewa simjui huyu Halima mimi.
Hakuna kitu unaweza kuniambia nikakuelewa.
Hakuna.
So hii miaka yote yani kitu kidogo tu ndo hutaki kuniamini.
Kibaya zaidi unanisaliti. Mimi nimekuvumilia kwa shida. Tumetoka chini, tumehangaika. Mimi nahangaika kule Kongowea nikienda kutafuta maviazi surely. Nikitafuta hizo
Naanzaje mimi kukusaliti lakini? Eh? Usimsikize huyu jamaa ametumwa bana, watu wa media bana.
Nakwambia hivi, hakuna kitu mimi nitakusikiza. Na kuanzia saa hizi huyo mtoto wako utaishi na yeye.
Ah, no. Sikia huko, sikia huko.
Nisikize, niache, niache.
Angalia, sikia huko.
Huyo mtoto utamlea mwenyewe. Sana one year, sana mwaka mmoja utamlea mwenyewe. Pesa zangu utarejesha. Umenidanganya, umeenda kununua tukutuku, kumbe umeenda kuonga mwanamke wako na mtoto wake.
Ah, no, nisikilize kwa makini sawa. Angalia babe, nisikize. Si jana hata hii simu ndo tulikuwa nayo.
Hebu ninyamazie, sitaki kusikia.
Si ndo tulikuwa tu nayo jana.
Message hizi nimeziona hapa.
Umeziona labda ameziforward. Oh bro, sema tu ukweli, hizi message umezitoa wapi?
Mtu hatujuani amekuja hapa ametuambia atatupatia 5K kama sisi ni waaminifu au kama nao saa hizi message kutoka kwa simu yako.
Babe, this is media. This is media. Huwezi jua huyu jamaa labda ametumwa tuje kutuharibia na ndani ndoa yetu.
Ibra, kuanzia saa hizi mimi na wewe ni basi. Huyo mtoto sana mwaka mmoja utamlea mwenyewe na ule mwanamke wako na pesa yangu mtarejesha.
Ah, no.
La sivyo utajua mimi ni Mluya.
Angalia, angalia, Ah, Wife.
Wallahi bilahi. Hebu mwenda wazimu.
Wife.
Nipatie mic yangu tu mama. Mimi sina shida.
Ah, bro, angalia. Yaani hivi hivi.
Umeniambia ni nyamaze ndio maana siwezi kukutetea.
Ah, wife.
Kutetea.
Utajua mimi ni nani? Simu sasa nimenunua, kila kitu nimenunua mimi.
Wachukua zako bana.
Kila kitu nimenunua mimi.
Ah, angalia.
Hebu niache, niache.
Ah, bro, si ushaona mambo angalia unafanya wife. Lakini angalia, mbona ufanye hivi lakini? Umetuma bro.
Si simu ni yako.
Unajua watu wengine wanapenda kutafutia watu shida tu. Mpige muulie, mseme watu ni manani, si ndio? Hii ndo raha yako.
Mimi vita sipendi.
Hii ndo raha yako, si ndio?
Sipendi vita.
Angalia bro, Mungu atakulipia.
Mimi wa karate lakini sipendi vita. Hizi vita zangu tu ni za kipesa tu. Na kumulikana ngumi sitaki hata kidogo. Sitaki kuwa mtoto wa mtu. Nikate tu hiyo kitu. Sitaki vita, mimi ni mtu peaceful, akikubali sawa, akikataa sawa.